Electoral injustice, yaani wizi wa kura kila baada ya miaka 5. Na huku anajaribu at the level of Wiper, huku walijaribu sana at the gubernatorial, senatorial, mkafaulu kiasi fulani. Lakini ikienda kura kufanyiwa Nairobi, mtu anaitwa Chebukati, actually Chebukati aliiba kura ya mimi na Raila in 2013, no 2017. In 2017, 2013, 2017, sasa 2022. Na anajua ni kwa nini alifanya hivyo. So we can't. Mtu mmoja, yani hawe maisha yetu sisi zote inategemea mtu mmoja, haiwezekani. Hiyo imesemekana kwa mabaraza. Na tena wanasema ni makosa sana wakati huu. Na bunge upande wa Azimio la Umoja One Kenya, na washukuru wabunge wetu mlitoka nje because wameapisha tayari wale ambao wanataka inaitwa panel ya kutafuta Chebukati wengine 7. Yaani tuame kutoka kwa Chebukati moja tuende Chebukati 7. Swala hilo ni la kimsingi na liko na umuhimu mkubwa sana katika historia ya nchi yetu. Na ndio sisi tunasema hatutambui mambo haya ambayo yanaendelea. Nimeona Gavana Sakaja, kijana mzuri, akisema watu wazungumze, lakini hakuna mambo ako tayari kuzungumza. Sijasikia anybody, wanaona ni kama maisha kawaida. Na watu tulikuwa tukiambia vijana, wanasema nyinyi mnatuchelewesha, tuko tayari, wanataka kutembea na miguu. But let me tell you this. This country is not a theocracy. Theocracy ni nchi ambayo inaongozwa na dini. Katiba 2010 inasema this is a multicultural, multi-ethnic, multi-religious democracy where all the faiths belong. So any attempt to make Kenya a theocracy will not obviously be accepted by the other religious formations. We stress personal relationship na Mungu wako. Mwenyezi Mungu aende nasi. Safari ambayo tunatoka hapa aende yeye aende nasi. Na mtuombee. Tumesema kikatiba imezungumzwa hapa na I think Mheshimiwa either Basil or Mheshimiwa CNN kwamba under Article 37 Kenyans are free to have peaceful demonstrations and picketing unarmed, bila silaha. Bora usiwe unabeba silaha, uko na haki ya kufanya maandamano na yawe ya amani. Na tunasisitiza hapa maandamano ambayo itakuweko itakuwa ya amani, so that Kenyans can speak. Ama sivyo you be bottomed up, unakaliwa juu chini, huwezi kupumua, haiwezekani. Na Mungu atusaidie na aturehemu.